IkoNini episode 70, tukiwa on the road to 11,000 subscribers.
Iko Nini.
So tunakwambia kama kawaida, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, si ndio?
Mm.
Alafu more than that, pia ukitaka kutusponsor usisahau unzabaki umetu hit up. Kuna hiyo till number inapita, unzabaki umeturushia kitu hapo. Kama sivyo pia unaweza tutafuta kwa inbox zetu, alafu tuambie kuna segment tunataka kusponsor, alafu tutabaki tume appreciate, si ndio?
Mm. Yep.
Lakini tukianza tunaanza na tunajua like most majority of our audience ni men, si ndio?
Mm.
So kuna story fulani ile imehappen weekendi, ile bado inachukuliwa kama allegedly, but nimefeel ni kama since majority of audience yetu ni maboy, tunaneed kubonga juu story, na story ni juu ya Mason Greenwood.
Mm. Mm.
So kuna udem alitokea anaitwa Harriet Robson, eh? Ni kama girlfriend wake, anasema that Greenwood amekuwa akimuabuse.
Mm. Mm.
Alafu apart from that kulikuwa na clip fulani short ile ilikuwa shared, na kwa hiyo clip waunza cheki ni kama dem anaambia huo mse anabonga naye, kwa sababu hatujui kama ni Greenwood, mi sijui sauti ya Greenwood, so I can't say that's Greenwood, but the person in that clip is being told, "I don't want to have sex," na ana insist, nacheki, and anaenda up aki penetrate huo dem bila dem mwenyewe kutaka kufanya hivyo.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Alafu sasa nakumbuka kuna msee comment vile nilipost kwa Facebook nikisema to me Greenwood is the dummy of the year, because wacha tuanze kubonga hata kabla tu go into hizi details za hiyo tape, wacha tubonge juu ya why I feel huu msee ni the dummy of the year.
Mm. Mm.
Greenwood, like the past 2 years, how many footballers have had better years than Greenwood?
Yeah. Very few.
Very few.
Apart, yeah, very few. I think apart from Saka, even Foden to some extent hakufikia.
Yeah. Ama tuseme the best three youngest English players ni Foden, Greenwood, Saka.
Foden, Greenwood na Saka.
They are having like the, yani unajua,
Yeah, like kila mtu anaongea juu yao. Unapata kuna time huyo Greenwood alikuwa na compare na Giggs, as in he's the next Giggs.
yes, alafu saizi anaprove he's the next Giggs, because unajua Giggs alikuwa pia alipatikana na nini, an abuse case, si ndio?
Mm.
Lakini sasa he's even worse than Giggs, because Giggs had a whole career, played till he was 37, 38, si ndio?
Mm. Mm.
Retired. Hizi scandals zime happen after.
Yeah. Yeah.
Umto hii scandals zake zina happen before.
Before.
So this is what tunabonga juu ya tukibonga juu ya being the biggest dummy.
Mm.
Ukiwa ile level ya Greenwood, hiyo level Greenwood alikuwa anacheza ni level ya kukupeleka Barcelona, Real Madrid, because as much as the Premier League is the best league, if you want to really get paid good money, you need to be going to either Barcelona, PSG ama Real Madrid, sindio?
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Those are the ones that pay ridiculous salaries.
Yeah.
Kama saizi wanasema ati nani, Mbappe amesign ile pre-contract because ata move during the transfer window, anaenda kumove for free.
Mm. Mm.
Unajua atakuwa akilipwa pesa ngapi?
Yeah. Yeah.
£800,000 per week.
Wow.
£800,000 per week.
Wow.
That's, I think that if I'm not wrong, £800,000 should be how much? Inaweza kuwa imefika 100 million Kenyan per week, I think.
Because I think the pound right now is range between 140 something, isn't it?
Yes. Yeah. So that's just ridiculous money ile atakuwa kian nacheki, and that's where Ford nani, umtoi Greenwood was headed.
Mm. Greenwood. Mm.
So for me to hear that Greenwood yuko even remotely associated na nini, domestic abuse, hiyo kitu ili ni hurt.
Mm. Yeah.
Alafu 'cause the first thing, we live in a world full of racism, na hii ni kitu moja ile wase wengi tukibonga juu hapa wana feeling like zo zizi hakuna racism nini.
Mm. Mm.
Racism is real.
Mm.
Na according to the white man, one of the reasons why the white man says we have big dicks ni 'cause unajua world average dicks zinatoshana, unajua.
Mm. Mm. Mm.
So the reason why usemaga hivyo ni 'cause wanatry kujustify that we are very sexual beings, hatuna brain yani.
Mm. Yeah. We just think about sex. Ni kaa kuku. Ukiona tu kuku kwa vita hivi, wuu, mbio.
Sisi ni si ndio jo?
Eh.
Sisi ni mabeast, and as beasts all we think about is sex, and we can't control our sexual urges.
Beast. Mm. Mm.
So now if you have this kid who's half white, they are going to associate that beastly side na his black side.
Mm. Mm. Yeah.
So that's number one. So alafu ushacheki kuna ukienda kwa Twitter kuna tweets za 2020 zile ilikuwa inasemekana amekidnap dem fulani.
Mm. Mm. Yeah.
Yeah.
Like amekatalia odem. Odem alikuwa 17. I think in 2020 ye mwenyewe alikuwa 18, so maybe alianza kumkatia akiwa 17.
Yeah. Yeah.
So that's not even nini. This was the time for his family to step in,
Mm. Yeah.
because I'm also blaming his family. If this story is true, what was his family doing after 2020? People just starting to say umtoi yuko na this abusive side.
Mm.
That was the time to arrest the situation.
Mm. Mm.
Nacheki. But apart from that, vile tumesema, we are talking to mostly a male audience, and this is the time kukuambia hii ujinga ya kupiga bibi, sijui kufanya nini, ni ujinga, and it shows you are a weak man.
Mm.
It does not make you brave.
Yeah.
It's not part of any culture. It's not part of anything, because kuna hii ujinga, kulikuwa na hii clip ya nini ni feature ya BBC inaitwa Kenya's Silent Pandemic, kitu kama hiyo, and it's all about domestic abuse.
Mm. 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 Mm.
So kuna time huu reporter anaenda kubonga na mabuda fulani, alafu zikuwa pale like, "Ah, bibi lazima mchape, lazima mchape at least siku moja ndio onyeshe ati akurespect anini," and that's the attitude we are coming from, unaona?
Mm. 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 Yeah. Yeah. Hiyo
And that's some weak shit, unajua ile like any situation that you feel like you have to beat an adult, not just your wife, an adult, someone who can reason.
yeah. Yeah. Adult. Ndio akurespect. Yeah. Ndio akurespect.
Yeah.
Eh.
Unacheki? Alafu kwa hiyo clip, these people are actually laughing when they're saying that they beat up their wives, nini nini nini, they're actually laughing.
Mm. Mm. Mm.
Alafu don't forget, we live in a digital age, so ask yourself, how much do you have to lose? Even for your own personal beliefs, how much are you ready to lose? Right now we live in a digital world. The only reason, according to mimi, Miss Mandy apologized was because ye alikuwa one of the people wale wameselectiwa na Google ku get part of this fund.
Mm. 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 Mm.
So she knew if this story yake ya kubuliwa say leaks to Google, Google were going to drop her.
Mm. Mm. Mm.
She had to apologize. And that's what kitu wasee lazima wajiulize mkiwa mtaani before upost hiyo ujinga unataka kupost kwa Facebook ukiadvocate for domestic violence, sindio?
What do you have to lose? Yeah.
What do you have to lose?
Mm.
Are you working in IT? Uko na dreams za kuwork for Apple, Google, Facebook?
Yeah.
Siandike upuzi kwa internet.
Yeah. Yeah.
Even nini inaitakuwa nini, homophobia, like, oh fuck gay people, let's ban them, let's what.
Mm.
If you have kama dreams zako ni uko self-employed, you never need to work with any of these multinational companies, write that shit.
Mm. Mm. Mm.
But if you have something to lose, never forget your personal beliefs are your personal beliefs.
Yeah.
They keep in mind, especially ikazi na involve any form of hate, keep them to yourself, because uta lose such a big opportunity trying to be a moralist, because according to the Bible we are all going to hell.
Mm. Mm.
Haijalishi kama wewe ni homosexual, mse homosexual na pedophile, which the pedophile should be banned because a pedophile is unajua ni having sex with kids, that one we can't justify in anyone.
Mm. Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
But according to the Bible, huyu the homosexual na wewe ule uli have sex before marriage, you're both going to hell. Hakuna ati sin.
Na si eti kuna moto moja ni mob sana, alafu ingine ni kidogo.
Yeah.
Wote wanaambiwa kuna hiyo moto.
Kuna hiyo moto, si wote tuna, yeah, so
Although sijui kama uliona hiyo, kuna clip fulani ya TZ.
yeah.
Kamset sijui ni ka angel. Kako hapo na list. Eti kama wewe ulishawahi fanya hivi, kama ushafanya hivi, hata usingoje nikuite jina yako, wewe enda tu hii side.
Yeah. Unaenda kuchomeka, si ndio?
Eti sijui nani nani nani, enda kwa hiyo mlango ingine na kaa hapo. Wewe hata shetani ndio yule pale anakungoja.
Enda tu deal na direct.
Kuna zingine saa hizo za watoi, ndio zile unaambiwaga hata tusikuite hata jina. Huyo angel huitwa nani? Ni Gabriel. Ule ataenda kuita majina watu.
Yeah, I think okay, Gabriel wanga the angel of death, I think. Yeah,
Juu kuna mmoja hapo atakuwaga na list.
yeah.
Anaambia sasa sijui hiyo list wewe unafaa kwenda.
Nataka kiambia say sisi unajua ukiangalia zile rules ziko kwa Bible, we are all going to hell, all of us.
Hakuna mtu atamake. Yeah, all of us. Yeah.
So the only difference ni where before dedi, that split second before dedi, ukiconfess na uapologize, then auendi pahali.
Yeah.
So you can be the worst person in the world, then last minute. So that's what we are dealing with.
Yeah.
So kuna hiyo fantasy of what happens after death, and then kuna the reality on earth.
Mm.
The reality on earth is you need money.
Yeah. Mm.
And for you to have money, you'll have to make a few sacrifices.
For example, in this world that we live in, hizo multinational companies, the one that really pay good money, come with a certain level of haujakubaliwa kupost hate kwa social media, blah, blah, blah.
Mm. Mm.
And they'll check your social media.
Yeah. Yeah.
So you have to ask yourself, what do you have to lose? But back to domestic violence, there is no reason to hit any adult, especially your lover, just because they want to leave you or unajua, they're cheating on you.
Mm. Mm. Mm.
Move on.
Mm. Although hapo kidogo nita disagree na wewe kiasi from what I've heard from people.
Yo, yeah, hitting your lover.
Basically, no.
Yeah.
Like there's reason to hit anyone.
Yes.
There's reason to drop a 2-year-old baby.
Yeah.
Just don't do it.
Yes.
Yeah, there's a reason to smack anyone.
Yes. Yeah.
Just don't do it.
Yes, yeah.
Yeah, because come on.
Yeah, that's yeah, maybe upon me, whatever, but yes, just don't do it.
Yeah. Yeah. Just don't do it.
That's number one. And if, yani, cause hii clip nikisikia umto hijo, yani hii kitu ina hurt feelings zangu, yani nika utafikiria mimi ni part of the Greenwood family.
Mm.
You have a job that everyone on earth would die for, then una force them have sex na wewe. Cause hii ni kitu pia wasee wajui. Na nicheki msana anasema, how can she be the girlfriend and he raped her? Yes, you can rape your girlfriend, you can rape your wife.
Even your wife. Yeah.
If someone tells you no, you walk away.
No. Mm.
Hautakufa. Si tushaambiwa. Unajua, yani mi I think nishaambia raia hapa, kuna dem ashakuja kwa bed yangu akalala, nikatry kuomba akasema no. Mi niko like no, sawa tulale. Mi nikalala.
Yeah.
Cause that's, you have to first of all value your freedom, cause that's what makes you human.
Yeah.
The difference between wewe na all these other animals before anything is your freedom. The freedom to move from one point to the next, make decisions, make what.
Mm. Yeah.
So if you're ready to risk your freedom for sex, what sort of human are you?
Yeah.
Because mtu yeye alikuwa arrested on Sunday.
Mm.
Ulicheki vile sasa waliweka ati man arrested in Manchester after nini Mason Greenwood abuse claims.
Mm.
So hataki kusema ni Mason Greenwood, nacheki.
Mm. Yeah.
So huyu mtu hijo, yani atrai kukaa.
Yeah.
Alafu kuna Benjamin Mendy.
Mandy.
Alafu sasa unajua hii yote nikiangalia, alafu naangalia nikienda kwa internet naona the disciples of Amerix.
Mm.
This is the reason we have a problem na Amerix.
Mm. Mm.
As in, I respect a nigga having his opinion, but the minute you start treating women as enemies is the minute you can turn violent.
Opinion, yeah. Mm.
Is the minute you become super insecure. Is the minute you come say, hii past weekend ameambia stay away from short girls. Height. Who controls their height?
No one.
If we could control our height, mi ningekuwa height ya nini ya basketball, ningekuwa nacheza NBA.
Yeah.
Unajua, no one controls their height. So the minute unaanza kuambia say just stay away from short girls because of what, then someone said, can you have Amerix on the podcast? We'd have the nigga, but I don't think he'd have the guts. He's someone who'll hide behind tweets and do what.
Mm.
But umlete, sijui vile anakaa.
Do you even know how he looked like?
Wewe wagameka picha ya nani? Martin Luther King.
Huh.
Put your own picture, man. If you stand by your own bullshit, put your own picture.
Mm.
We stand by what we say on this podcast. That's why no masks.
Yeah.
Hata kama Illuminati wanatutafuta, we don't wear masks. We are here because we stand by what we say.
Mm.
And we are telling you, abuse, domestic abuse is bullshit. A real man. Alafu na think, mi unajua vile wewe usemaga tunafaa kubonga juu ya kitu alafu i change with time.
Mm.
I think kitu inafaa kuanzishwa where we tell people only men who are weak in bed beat up women.
Mm. Mm.
And this should be passed to generation. In 100 years from now, utakuwa unachapa wife watu wako, huwezani na bibi kwa kitanda, eh?
Mm. Mm.
Cheki, because otherwise there's so kuna hiyo.
Yeah.
Alafu pia fighting for a lover.
Yeah.
Cheki like mnakatia dem alafu mnakunjia na ngumi juu ni wanaume wawili. Mimi siwezi do hiyo shit. What is a fight?
See. Because unaweza chapwa.
Yeah, that's number one.
Hiyo ndio
Me, hata even if it's a nigga I can whoop, I'm not fighting. Are you going?
I can shake a nigga, but no.
Yeah.
Sipigani.
Okay, let's say you shake the nigga and you whoop the nigga, but your girl prefers that nigga
After nisha mshake kiasi, at least you can have.
Yeah. Yeah.
Naondoka hapo nikijua at least ni nime retain kiasi.
Yeah.
But ile kunja na ngumi juu ya dem.
Mm.
Kwanza huyo dem ataona nyie wote ni mafala, that's number one.
Mm, mm.
Alafu una end up ukichapwa juu sikumbuki the last time nilifight, so I don't know where my level is at right now.
Yeah.
Naweza chapwa mbaya and then ikuwe tena ni story ingine.
Alafu who will the girl take as the real man?
Yule amechap
Nyie wenyewe mwanze kupigana. Alafu the guy, two dudes are fighting, eh? One guy fucks her really well. Really well. Gives her multiple orgasms, or at least an orgasm every time they have sex. Alafu kuna wewe who never gives her an orgasm but can really fight. Who's the real man to this girl?
I see what I'm saying.
Mgani? The one who can fuck ama the one who can fight?
Oh, the one who can fuck.
Yes.
Because she's never going to need somebody to fight.
Yes. Never forget that shit, jo. Yeah, jo.
She doesn't need anyone to fight.
Ndio, jo.
It's bullshit.
That's why nasema like we need to start that rumor and just that principle where like if you beat your wife, you're weak in bed.
You're weak.
And that should just grow with generations to generations. By the time inafika 50 years from now, niggas won't be doing this damn shit.
Yeah. Yeah.
That's another thing. Alafu hiyo kitu tu nimesema like history ya kufight, nilikuwa nasikiza kuna ngoma ya nini inakuwaga funny sana. Ngoma ya okay, it's a good song. Kuna ngoma ya Nigeria inaitwa Running to You. So hii ninja usemanga, "I'll be a soldier for you, I'm getting better in kung fu. You should know I got you." That's what the dude says. Then kadem kanasema, "When I'm looking for trouble, it's because I know that I got you." Alafu pule zako ni bamba au kusema warn me bo see everybody oh oh, and it's because of your kung fu. So he warn me bo see everybody oh oh inamaanisha I'll go start some bullshit.
So you can come and fight.
And because of your kung fu. But now the interesting thing ni hii video ikiisha, hii ninja kung fu inapigwa risasi. Yeah, so that tells you what fighting for love will get you, man.
Yeah.
If you need to fight, just walk away. Because hiyo, tenda tu, mtu ende watch hiyo Chike and Simi running to you.
Yeah.
Raya Jimmy, practice.
Told you I saw somebody being whooped design mpaka anajificha chini ya gari juu ya dem.
Yeah. Oh.
Floodlights.
Yeah.
Mzee alichapwa, the only place he could hide ilikuwa chini ya gari. Mzee aliingia chini ya gari.
Yeah.
So mzee anamchapa, anamtafuta from hii side, anarudi hivi, anaingia hiyo side, mzee anaenda hivi. Like ikiget to that level, huyo dem anaona tu wewe ni fala sasa.
Yeah, jo. Si ndio jo. Yeah, alafu zi. So umejiprotect, umevaa condom, alafu udedi juu ya ngumi. Hiyo si ni ujinga pia jo.
Yeah.
So kuna hiyo. So ile kitu moja tunasema kama ni fan wa Iko Nini and you believe in that domestic violence shit, ukitaka ku unsubscribe, unaweza unsubscribe because si hatujali juu ya hiyo.
You immediately, yeah. Just hatutaki.
Because that's some bullshit. Alafu still talking about violence, because domestic violence and violence are basically the same. Kuna now sexual violence. Alafu like the ana sad news ingine pia ile imetokea saa hizi ni Chris Brown anakuwa accused of being a Bill Cosby.
Yeah, mlikuwa mnaniambia hiyo story ilini hurt.
So ati Chris Brown apparently amekuwa kuna dem fulani ana claim Chris Brown aliweka something kwa drink yake, alafu she passed out and he had sex with her.
Ay, ay, ay.
And then I think about Chris Brown.
Yeah.
You've seen Rihanna naked. Motherfucker, you can get a woman. You have no fucking reason to rape anyone. So udem anataka $20 million. So that's what making me think like maybe she's lying. And I really hope she's lying. Because now ikikuwa like 1 week Mason Greenwood, then Chris Brown, what the fuck, man?
Chris Brown, and then to add wanasemaga insult to injury.
Yeah.
Riri amejazwa.
Really yuko pregnant.
Yeah. So A$AP Rocky did the damn thing.
Si ndio jo? Umecheki jo katumbo kamefura.
Yeah.
Yeah, because I think najua deep down every nigga on earth, hata niko sure Zaka hapo alikuwa anafikiria they had a chance.
I'm jealous as fuck right now.
Every single nigga thought they had a chance. Like, Rihanna akikuja Kenya nione, I'll change her life. Sasa anakuja with $1 billion. I don't even think that nigga needs to rhyme anymore. Najua hivyo.
ASAP, yeah, by the way.
I need kurap anymore. Ule dem anakuja na $1 billion jo.
Akona billion dollars, alafu akona ile kuna prestige ingine inakuja nayo, ile country yake imempatia Barbados.
Yeah. Yeah, Barbados. Yes.
Saizi Riri.
Alafu pia mademu amekuwa hurt juu pia, so niggas have been hurt na hii story ya Rihanna. Alafu madem ni juu ya Jason Momoa. Okay, madem ako hurt, madem ako happy juu ya Jason Momoa, cause Jason Momoa, so unamjua Jason Momoa, Khal Drogo.
Ule mse wa Aqua.
Yes, unajua amedivorce. So iko single. So unajua madem pia wanajidanganya kona chance.
Wako na chance.
Yeah, madem ako tu like, he just to come for holiday in Mombasa and he sees me. So unajua kila mtu, unajua I think ni vile sura iziwa tukifeel special. Unajua hiyo sura iziwa ukiambiwa like you are special. So kila dem anafikiria they stand a chance na Jason Momoa. Every dude on earth thinks they stand a chance na Rihanna.
Na Rihanna.
It doesn't work that way, man. You're like, so kuna hao. Alafu pia kwa this same week ndio kuna documentary ya Bill Cosby imetokea. Documentary iko on Showtime, inaitwa We Need to Talk About Cosby. Iko produced na comedian fulani inaitwa Kamau Bell. Alafu kitu fani ni unajua jina yake Kamau, ye si first generation. Ye ni like hata akiulizwa like his Kenyan roots, huyo msee hajuagi connection yake to Kenya.
Najua,
Hiyo jina Kamau.
najua tu kama
Anaitwa tu Kamau. So Kamau Bell amedo hiyo documentary inaitwa We Need to Talk About Cosby, na basically ni juu ya Cosby na the raping he was doing. Na ni so interesting because this dude started raping in the 60s. Eh? So ali rape in 65, akarape in 66, akarape in 67. Then in 68 hakuna mtu yote amemuaccuse. 69 he had to revenge for 68. 69 kuna like 5 women who came out, wale wanasema waliwarape in 1969.
Wow.
So this motherfucker has been raping for long. Alafu kitu ilinibamba ni kuna dem, unakumbuka ule dem, ule mother alikuwa ana interview kwa hiyo documentary, alafu anasema ati Bill Cosby is a master at his craft, be it comedy, acting and raping.
Wow.
So ninja imekuwa ikirape. So ukitaka enda utafuta hiyo documentary, saizi iko online, all the 4 episodes, naitwa We Need to Talk About Cosby.
Yeah.
Yeah, this nigga has been raping, and the funny thing is was talking about it kwa stand-up zake.
Stand up comedy zake.
Alafu pia hata kwa show yake Cosby alikuwa anabonga juu ya kuweka vitu kwa drinks za madem, and everyone thought it was a joke.
Cosby. Kwa drinks.
Ninja inaenda
Mr. Pudding Pop alikuwa anaweka vitu kwa
si ndio? Ikanikumbusha, ukitaka kujua it's something called rape culture, na sisi wote tumekuwa part of it without knowing, like things we used to laugh about. Like nakumbuka mi nikiwa like a youngin, tulikuwa tunamboja kitu inaitwa kukumanga. Uliwahi jua kukumanga?
Kumanga.
Na ilikuwa gatu kiweka kwa drink ya dem, ana damu inachemka.
Kwa honi.
Na tukiwa that young we used to think about what if I could get this kukumanga shit, unajua.
Yeah. Yeah.
And you see that's part of it. You're putting things in people's drinks.
Yeah.
Don't put anything in anyone's drink, unajua.
Yeah.
Omba, ukipatiwa pewa. If they say no, they say no, and you move on, man, unajua. Because when you violate someone like that, you stay with them forever, and it's bullshit. And this motherfucker raped like so many people, and alifanya wengine walikuwa na jiblame, walikuwa na nini, juu kama over 60 women came out. Try to imagine wale wako come out, najua.
Yeah.
Yeah, so it's a very good documentary. Inaitwa We Need to Talk About Cosby.
Talk about Cosby.
Yes, iko Showtime. So baki umeitafuta. Alafu tukitoka hapo, wacha tubonge juu ya the Hennessy Challenge. Hii mpya ile imetokea.
The cipher.
Ni Hennessy Cypher, eh? So views zako so far?
So far, I think nimecheki tu once saizi before the show.
Yes. Yeah.
But so far naona iko slightly better than the ones I've seen before in terms of beats.
Okay. Yeah.
Usually the production is always like very similar. Hakuna kitu change sana. Yeah, so I can't talk about like the video and everything, but sonically nafikiri ina sound better kushinda the previous ones.
Yeah, hiyo beat ni dope.
Yeah, ni dope. And then of course Step, anaitwa Steph Capella alirepresent.
Steph Capella. Yeah.
Kiasi nafikiri pia nani alirepresent, although nafikiri unaweza kuwa na a different opinion.
Nani? Nani?
Ecstatic kiasi.
Okay.
And then huyo mse alifollow immediately after Ecstatic, sijui ni nani.
But ye pia nili like style yake. After that, huyo anaitwa Elish.
Elshelai.
Eli.
Yes.
Yeah, alikuwa poa. Huyo mse wa last ndio kidogo nilikuwa naona nikaa
Itwa Domani Munga. Domani Munga wa nini? Wa hii group inaitwa wa Kardinali.
Yeah, yeye ndio kiasi, unless ni watch tena.
Yeah.
Out of hizo hawa wasee wote, ye ndio siku get kiasi, but yeah.
Oh, okay. Because mi opinion yangu ilikuwa putting Steph as the first rapper was wrong, because Steph vile alikam aliset the bar so high that no one else was able to catch up. That's according to me. Like the other verses to me were so forgettable after what this nigga did. As in this nigga, first of all, he rhymed for over 2 minutes. Sinajua, kept it simple, precise, and because I feel like that's what wase wame lose with the art of rapping. Kila mtu anafikiria ni doing a lot of shit trying to show you can flow. What the fuck are you saying? That's the first thing. Like, what are you saying? And when it comes to what you're saying, that's why I felt like Steph was too far from everyone. So mi ninge rearrange, he'd have been the last rapper. Ni kama vile unakumbuka ile Capadona kwa ile ngoma yake na akina Ghost.
Winter Wars.
Yes. Which was dope. Everyone represented kwa Winter Wars. But the fact that nani outshined everyone, unaeka mwisho.
Wali kumweka mwisho.
Kitambo pia tulikuwa tunaekaga, ilikuwa Canibus. Basi alikuwa anaeka mwisho, si ndio?
Cannibal. Yeah.
Ama zile siku za kina Lost Boys.
Kuna verses alikuwa anawekwa mwisho na kuna zile alikuwa anaanza ya.
Yeah. Yeah, but still he used to like, yeah.
Yeah. Alikuwa anawekwa mahali at least utasikiza ngoma kiasi before uswitch.
Yeah. Because with nani, the only problem kwa nayo na Ecstatic ni hiyo, inaitangwa nini? Sikuwa na understand. Like I really tried. I don't know if it's the mastering ama the what, but kuna words nilikuwa nafeel na swallow. So I had a problem because mi hutaka gani, I have to hear everything you're saying. Like there's this other rapper, it was Gold Trigger, had a very simple style, but I could understand everything he was saying.
Huyo ndio msee wa tatu, I think.
Yeah, mse watatu waka sekana kaka young.
Yeah. Hata mi kwa hiyo style yake ilikuwa.
Yeah. Domani, I felt like he just did it for the money. Domani did it for the money, makes sense. Because I feel I put very little effort, najua, and which is, yeah, you still get paid, but yeah, as a rapper, ye mwenyewe as a rapper unafaa kujua if you're going with other rappers, you have to put in your best. And to me, the nigga who truly, truly 100% earned his paycheck ni Steph. After Steph, I'd give it to Gold Trigger, then Omtoi, yeah, the third guy.
Huyo ndio msee, the third guy.
Then I'd give it to Elisha.
Yeah. Elisha.
Then after Elisha, funny enough, now I give it to Ecstatic, alafu Domani ndio msee wa mwisho. But so that's my opinion. Unajua, like everyone else yuko na opinion yao, but mi husemaga like keep it simple and let people understand you and whatever. Yeah. So that was it. Like the beat, for once, because hizo beat mi siko baya, but hizo beat zote za hizo Hennessy challenge zote zimekuwa work. I really hate that bullshit. Nakuwaga slow, nakuwaga retarded. I don't know. Yani, because unajua at the end of the day it's music, so you have to start with the beat. To me this was the best beat. Sijui nani alideal hii beat at this time, but yeah, that was the best.
Yeah. Okay.
Unajua. Yeah. But of course the more tunaisikiza, the more opinions can change with time.
Yeah.
But this one is like from first listens.
Because najua hapo umeopen the doors for the comments to just go nuts. And seriously, on the comments, I know there are some people kwa comments waga wanataka nini reaction.
Yeah. Yeah.
They just say some shit so that we can react and mention that specific person so that they feel good that they've been mentioned.
Yeah. Yeah.
Let me just be the first to tell you from now on, I'm ignoring all you motherfuckers.
Yeah. Yeah. Yeah.
Simple. Na hata ku reply kwa kutype, unafaa kuachana tu now.
Yeah.
Fuck these niggas. Because the thing is, if I say something and it's my opinion and you don't, you disagree with it, you can simply ask me why and then I can explain.
Yeah. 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 Yeah.
But if you come straight like when ni rasa, when ni hater, when ni nini, you're looking for a fucking reaction because you haven't asked why my opinion is.
All aggressive, all aggressive. Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah.
You understand? Yeah, so nimerealize hao ni wasee saa wanataka tu reaction.
Yeah.
So from now on, type away, nigga. Just endelea kwe jibambe.
Yeah. 'Cause kumbuka vile tuliitwa, tulikata Magix Enga's Illuminati story, tukaitwa childish, tukaitwa nini, but But we put this nigga in the spotlight, asked so many questions about him that I think was it, I think either Nairobi, the Nairobi Report, ama ilikuwa Pulse Live.
Yeah. Yeah. Mm. Mm.
Kuna nini? Ama ilikuwa Mpasho. I think ilikuwa kwanza Mpasho.
No.
Wale waliweka a clip yetu tukiquestion Magix Enga na story yake ya Illuminati.
Huh. Illuminati. Mm.
What happened? Magix Enga has come out to claim it was a joke.
Mm.
It started with us, Iko Nini, and no one can take that away from us.
Yeah. Yeah, seriously.
Everyone else was there like, oh, Illuminati is real, oh, nini, nini.
Yeah. Mm.
Tukasema no, it's childish bullshit.
Mm.
No one will ever give you money to sell your soul. Selling your soul is not practical. It's bullshit.
Mm. Mm.
It's a concept.
Mm.
Najua selling your soul ni concept.
The concept, yeah, basically it's yeah.
It's not a real thing.
It's like basically saying somebody is going against his principles.
Otherwise, yeah, yes, no one will pay you to go against your principles.
That's selling your soul to go your principles.
Which fucking principles do we don't follow any principles. Si wenyewe. So who will pay you to, unaona?
Yeah. Yeah. So I've just decided now, from now on, you niggas are going to have so much fun on the timeline.
Yeah. Yeah.
Wale wase tuna agree now. Kuna wase tuna agree nao vitu na kuna tuna disagree nao vitu na kuna vile tuna communicate.
Yeah. Yeah.
Yeah, it's not calling people's like names and shit like that.
Yeah.
So hao ndio tutabaki nao. The rest of you, hata kama unataka kuunsubscribe, that's another thing also. It's like people try, hey, you can't, well, a weapon.
Yeah, unaweza unsubscribe. Watu itumiaga kama like weapon, like I'm going to unsubscribe.
Yeah. Yeah, just go ahead. Yeah.
Unsubscribe, nigga. As in, nigga, we were
Jeez, kuna wase wamekam hapo wanajua kwa nini wamekam kwa hicho.
si ndio jo?
Those are the people we care about.
Alafu unajua ninja zinatuthreaten nini zile nasahau podcast ilianza tukiwa 330 subscribers. As in, nigga, you can't threaten us.
Yeah, come on.
Like, unacheki like watu wengine wanafaa kujua like Iko Nini, the whole concept Iko Nini is I'll speak my mind, then Iko Nini.
Yeah. Yeah. Mm. Iko Nini, yeah.
So deal with it, that this is my opinion.
Yeah.
And this is the reason why this is not on a mainstream radio station, because a mainstream radio station kuna zile principles lazima ukame up nazo za hautaki kuoffend the advertiser.
Opinion, yeah. Yeah. Mm. Yeah.
Sisi hatuna advertiser in mind. That's why tutakwambia juu ya Kenya Airways, kuambia wase washonde kabla waingie kwa plane, because hatujali kaa Kenya Airways itaka kutusponsor. We are not trying to please Kenya Airways, unaona?
Yeah. Mm.
So kuna hiyo element ya that's why tuko hapa na tunasema Iko Nini, unacheki.
Iko Nini.
So we give your opinion. Magix Enga, thank you for saying it was a joke.
For yeah.
Alafu unajua kitu ilinibamba na history ya Magix ni aka presenter kanaitwa Presenter Ali, kana act all offended like ati, why no, never use my platform to promote bullshit, sijui nini nini, I'll never give this upcoming.
Mm. Mm.
This producer is not upcoming. We criticize the nigga, but you can't say he's an upcoming producer.
Yeah, he's not upcoming.
He's worked with some of the best. If you've worked with Otile, King Kaka, Major, there is nowhere in the world where you're upcoming.
Mm. Mm. Mm.
So let's give the nigga his due. He's not upcoming. He wanted to trend. Ye mwenyewe ameambia wase live. Ali release 5 videos. Alafu umse anaitwa Presenter Ali is also being very dishonest. Hiyo video ya nani got over 200,000 views. Si ndio?
Yeah, yeah,
Then he himself went to some pastor to discuss Illuminati.
yeah,
And that also got over 200,000 views.
yeah.
This nigga made you money. Shut the fuck up. Don't usianze hapa kuclaim ati uko offended. Let's be honest. Unajua ni kitu moja, he did you a favor also.
Yeah.
He gave you one of the best interviews because it was a bullshit interview and everyone flooded there talking about Illuminati and tuanze kuwa honest bana.
Yeah. Yeah. Yeah.
We are in this digital space.
Yeah.
Let's enjoy.
Yeah. Keep it real.
As soon as Presenter Ali aliakishia mic, he knew this was bullshit. He knew it. Unajua, like,
I love this shit.
hizi interviews ziko kila pahali.
Yeah.
It's like, I used to sleep with snake, eat dead bodies. Enda tu saizi YouTube andike eat snake, eat dead bodies. One video za Kenya kibao. Yeah, we've been there, man. It's bullshit. Hiyo ninja iko na lala snake, kuja na snake real uone itatoka mbio na isha ilala karibu na nyoka jo.
Ah. Yeah, yeah, whatever itahepa. Shalala na snake.
Tuache upumbavu jo.
Mm.
So kuna hizo. Tukitoka hapo acha tubonge juu ya Chris Kirubi. So Chris Kirubi last week kuna vile will yake imetokea.
Mm.
And one of the things I can say is I was not the biggest fan of this nigga. Najua, like, I'll be totally honest.
Mm. Yeah.
Zile Ask Kirubi, I used to find them to be bullshit because I know they were being run by administrator fulani.
Mm.
That was not Chris Kirubi answering you typing. He's too rich for that.
Yeah.
If you want to know this nigga is rich, There's one of my dudes, and you know this nigga. This nigga ni yule mse tulimtaja last week, anakuanga na shida za kidosi. So this nigga told us a story that was really funny. Washaishia restaurant. I think tushaitaja kwa hii podcast. Well, let's acha tuitaje tena.
No.
Washaishiaga kwa restaurant and they were having like lunch and they had like one of these, "You guy, my guy," kwa table yao.
Mm. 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 Mm.
So "You guy, my guy" was shouting akipatia us a story wakikula.
Yeah.
So Chris Kirubi iko pale kwa kona with his people, pia wana have whatever.
Yeah.
So hizi nia zinapiga stories, zinapasua. Kirubi aliamka tu akaishia kwa table, akauliza, "Bili yenyu ni pesa ngapi?" Ni sijui 30 whatever whatever. "Kama mnachukua hii chakula yenyu, bebeni mtoke. I'm paying your bill." Disappear. Dudes had to, sijui kama zilisha doggy bag. Mna wife mdogo mkijipea shughuli je. Sasa alijipea shughuli.
Ah.
Hiyo ilikuwa Chris Kirubi, najua.
Mm.
That was a rich person who lived rich.
Mm.
This nigga drove a Maybach, like the latest Range Rover, lived his life and also showed you the power of money, because kuna hii ujinga suaga nayo, like you can only enjoy your money when you're young.
Yeah. Mm.
You can still enjoy it when you're old, najua.
Yeah.
So he showed you that side, but with that he also rubbed a few people wrong, najua.
Mm. Mm.
I just didn't like the nigga. I don't know why, but I just didn't. But now after I saw his will, I gave him some form of respect that I don't give a lot of people.
Mm.
Na watu watashindwa why.
Mm. Mm.
It's not because of the money he left for his kids. We'll talk about the money he's left for his kids.
Mm.
Kitu ilini surprise ni what he left for his siblings, because this is something that I feel like a lot of adults forget in Kenya.
Mm. Mm.
Your siblings are still your siblings. Does not matter the age.
Mm.
If you can take care of them, if you can help them out, help them out.
Mm.
Umse aliachia his four siblings, everyone 500 million shillings each.
Mm. Wow.
Four of them. That means he set aside 2 billion for his siblings, his two brothers and his two sisters.
Mm.
He didn't worry about their gender. That's another bullshit siwaganayo.
Yeah.
Like you want to treat your sister less than your brother.
Yeah. Than your brother, yeah.
That's bullshit. So he left them 500 million, sindio?
Nice. That's a nice bag.
Alafu hao wenyewe wako na watoi wale wataachia hiyo do.
Mm.
This is how we create generational wealth, nacheki.
Wealth, yeah. So,
So I had that shit and I was really impressed, because pia nakumbuka nikiwatch, I think kwa eulogy yake, bro wake moja akisema vile alimpelekaga chuo majuu, paid everything for him and still left him 500 million.
yeah, that's dope. Eh. Mm. Mm.
That's dope, man, najua.
Yeah.
But apart from that, what I found interesting was his kids. He has three kids, so he left them 80% of his property, but so two of them 80% of his property.
Mm. Mm. Mm.
Then the little girl 4 million shillings.
Mm.
That's fucking with my brain, because I don't understand huu mtoi kwani aliachiwa 4 million shillings na wengine
Mm. Yeah. Mm. Because yeah, akona longer life to live, and then she needed more.
four. Yes.
Like she needed more than these guys because like yeah, akona
Hiyo kitu inafuck na mind yangu sana, 'cause kama umeachia mabradha zako 500 million, umeachia watoi wako 80%, so hii 80% translates to around 16 billion, because it was worth 20 billion.
yeah. Mm. Mm. Mm.
So ina translate to around 16 billion, yes.
Mm.
So utaachiaje? So ni kama 8 billion each.
Mm.
Utaachiaje huu mtoi mwingine 4 billion? Because now what happened was hawa wengine ndio wakaonea huruma, in quotes, and then wakaenda wakimpatia like 10% of their ish.
Yeah, waka. Yeah.
So now she's worth around 1.6 billion. But this thing is still fucking with my mind.
Yeah.
Why leave her 4 million? There's only one reason and we can't talk about it.
You can't talk about it, yeah.
So unajua ni gani?
Uh-uh. Utaniambia off mic, but yeah.
Like zika uko na watoi watatu na mmoja umemwachia kitu kidogo, hiyo inamaanisha nini?
Una kuna shuku kitu.
Yeah. Na hatuwezi sema unashuku nini, but that's the only thing that makes sense.
Yeah, that's the only other reason.
But now they are so good, because pia this is another thing, they didn't need to give her the 1.6 billion and they given her 1.6 billion.
Mm. That's dope.
So that's another thing that I admire about that family.
Mm.
Like hiyo familia, kuna kitu tunaweza learn from that. That's how you treat your siblings, najua.
Mm. Eh, 'cause yenyewe mi ni bro wa mtu na nimekaa mahali fikiria mahali lunch inatoka and then all of a sudden you have half a ticket in the bank.
Does not matter the age. Yeah.
Hey, hey, eh?
Nasikia hiyo.
Some shit, eh?
Hey, that's some shit. Hey, hey.
Sindio? Alafu niko sure he was taking care of them even when he was alive.
Yeah.
I'm sure, 'cause hakuna vile utaachia 500M na haukuwa na some good relationship.
Cause yeah. Mm. Cause the thing is, even like having a good relationship, you might think, okay, umse anaweza niachia kitu, but you're not thinking half a ticket.
Yeah. Yeah. 500.
Yeah.
Yeah.
Jeez.
That's some shit, man.
Hiyo ulikuwa nimekaa mahali mimi na expect ka 100.
Yeah.
Ikakuja 5, ai, tunaenda kukula kitu.
Sindio? 'Cause hata akikuachia 50M, that's a lot of money still.
Yeah.
Like half a billion each.
Damn.
Damn.
Yeah. Yeah.
Yeah, so that's some shit.
Yeah.
Like, I've never said this shit, but rest in peace to Chris Kirubi, man.
Mm.
That's some shit. Like, even in death, I've learned something from that nigga.
Yeah.
As in, and wow, yeah, hiyo imeniimpress sana. Lakini he never left anything kwa wife wake na mistress wake.
Mm. Mo.
But so this is another thing. If this is, yeah, if the kids have like they had 8 billion, now they have 6.4 billion each.
Are they good though?
They can't take care of their mother, because the minute you leave money for your whatever, you've left it for the mother.
Huh. Yeah. Yeah.
It's for them to take care of the mother, unless they are not cool with the mother.
Mm. Inakaa hapo basi alikuwa nafikiria Kiafrika.
So yeah, and it's a remarry.
Ile anaweza remarry alafu
I have another nigga. Yeah, because yeah,
oh, sahii inaweza kuwa tu maybe aliwhisper kwa watoi like, okay, saa sijamwachia chochote lakini make sure iko poa.
mshughulikieni. Yeah, because another nigga will come there and be ready to inherit.
Yeah, start driving my car.
Yeah. Sindio?
Naweza toka kwa nini car ghosts zina exist.
Because come to think of it, come.
Naweza kuwa nikiwa kwa ndai ya huo msee kila siku. Like, what the fuck you doing in my car, nigga?
The Maybach, eh?
Yeah, niko kwa kimaybach like, hey. Msee anaenda kupiga kona hivi right, nimechukua steering wheel nimepeleka huko. Ile kufa tu na yeye. Ndio aseme, hey, hii gari siwezi endesha. But ghosts don't exist, do they?
Yeah, but if they existed, that would be some shit.
Yeah, ingekuwa poa sana.
Yeah, they're gonna it exist. Nini wife wako nini aki move on.
Mm. Mm. Mm.
Ai, ati mi nilikuwa billionaire, nimededi, ghosts zina exist, wife ame move on. Ai, when that dude is having sex, they're gonna do some gay shit hapo na tickling his asshole. Oh shit, I don't want that nigga. Hey, shit. Kuna level fulani ya wealth ile ukishafikisha ukidedi, the only moving on wife wako anafaa kuwa nayo ni sex toys.
Mm. Mm.
Another real nigga, no.
No.
Nah, till death do us apart, but no, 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 we are not apart.
Yeah.
No, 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 no. There is no moving on from senior.
You still have my money. That means you were still here.
Jo, ni hiyo level jo. So yeah, 'cause huo nani saizi, if she inherited anything, she angekuwa like an inaitwanga eligible spinster.
Mm.
Vile susemanga like nini top 40 under 40, angekuwa tu top 10 under 80.
80. Eight.
Angekuwa top 10 under 80 haraka jo.
Yeah.
Ama top 10 under 90 hatujali.
Hatujali.
Anakwambia, yeah, how are you? You're like, oh.
Inaweza kuwa poa kwa sababu enda more than one round.
Alafu unajua, Zack, uko na advantage tayari, yeye ni DJ.
Mm. Mm.
You got, I know you like DJs, right?
Let me scratch that.
And inakuwa ni za scratch, can rub other things pia, eh?
Exactly.
Yeah, so kuna hiyo. So obuda hapo nimemrespect mbaya hiyo story.
Mm.
Alafu wacha pia tubonge juu ya nini, tukimalizia malizia, to remind wase usisahau like, subscribe, hit the notification button. Ukitaka kutusponsor kuna hiyo till number inashinda ikipita.
Mm.
Tubonge juu ya futa kidogo. The transfer window imefungwa.
Oh boy.
So Arsenal, Auba amejoin Barcelona.
Mm. Barcelona. Mm.
Alafu pia ninja ingine pia imejoin Barcelona ni ile ninja ya oil, Adama Traore amego back to Barcelona.
Yeah.
Because kuna people watu sahau huyo msee alitoka Barcelona.
Barcelona. Mm.
Yeah. So Auba, yeah.
That team, I'm happy for him. I'm super happy for him because I love Arsenal, but I don't like the way they are treating players of late. So,
Like that form of like tuna disrespect Auba so much that we were negotiating with teams in Saudi Arabia.
mm, yeah.
Auba Beyang, Auba. Yani
Msema, yani msee alisave career ya huu boy.
yeah. Alafu because to me Auba is still a goal machine.
Yeah.
He's just being overcoached.
And through your overcoaching, all of a sudden he was not scoring goals. Guaranteed Auba is going to Barcelona, he's going to start scoring goals.
Yeah. Yeah.
Hiyo hata nani niko sure iko worried. Kale kamse kingine ka number 7, hiyo Depay.
Yeah.
Depay iko worried kwa sababu amekuwa kitu mkaka striker.
Yeah. Oh.
Ukijua Auba amekuja.
Yeah.
Ai, pale pale ni shida. Yeah, so kuna hiyo teams gani tena? Manchester kuna biz walifanya kweli?
Si nani tu ndo alitoka?
Van Beek akaenda Everton.
Van de Beek, eh. Nani pia Martial,
Martial ameenda Sevilla.
Sevilla,
Halafu Dele Alli ilipita pia.
Everton, eh.
Ashaenda Everton, eh? Nani tena alijoin Everton?
Eh, kwa hivyo Everton ni Van de Beek na Dele Alli.
Ilikuwa, oh, ni Van Beek. Van Beek.
Who else? Those are the main ones. Kuna wale wasi wawili wamekam Tottenham, siwajui majina. I'm not even going to try and
Yeah. But sasa swali ni Arsenal tunamaliza position gani?
sisi hakuna, siwezi kudanganya, tuki 10 niko happy because I don't see na ile squad tuko nayo tumeshindwa kufunga Burnley.
Yeah. Cause yeah. Yeah.
Ai. Na alafu saa hizi timu zingine zime strengthen.
Alafu sasa hiyo yes.
Ai, hatutoboi,
Alafu hiyo time tunafukuza Auba. Unajua, tuna treat Auba bila respect, any form of respect.
tunafukuza Auba bila respect.
And that's what Arsenal has been reduced to. Tumekuwa reduced to this very disrespectful club where we disrespect our players and where as a player you are never supposed to make a mistake. Unajua, cause you can try and imagine Nani coming late for training.
And
Can you compare that with what Greenwood was doing behind the scenes? Because Manchester United knew. Wanataka kuniambia Manchester vile hiyo rumor ya kwanza ati Mason Greenwood is busy kidnapping his girlfriend. Unataka kuniambia they never had that?
I'm sure they had it.
Yeah. So is that a greater sin than coming late?
I don't think so. And then kuna hiyo double standards, because for me ndio unaweza sema there's a discipline issue in Arsenal, but you're seeing the two, Xhaka and Aubameyang, vile wanatreatiwa, like, huh?
Yeah. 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 Ni different.
Clearly nakuonyesha kuna kitu.
Yeah.
Yeah, there's some favoritism happening. Wanapenda msee mmoja kuliko mwingine, because if that's the case, ka story ni discipline, Xhaka hafai kuwa kwa hiyo team, but bado yuko.
Yeah. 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 And so kuna
Meanwhile Guendouzi, Saliba, Ozil, Auba
Yeah. Wote wametoka na wametoka na ubaya, which
na ubaya, mazee, tuko lucky hatuko hata hiyo Champions League juu by mistake tukutane na Barca.
si ndio je?
Wako na Traore, Depay, Auba, wanaweza kututinga tu for fun, unaweza enjoy.
Yeah, jo. So Auba ametuacha.
Yeah.
Okay, yeah. So kuna hiyo. Alafu still pia unajua kuna ka pastor fulani Kenya kanaitwa Mankush.
Mankush.
So huu pastor, apart from kuwa pastor, waga comedian.
Huh.
So ameappear on Churchill Live. I didn't know about this dude, but I found him to be super funny because this dude came out last week and told people that if you are broke, usiende church yake. Ukienda church yake lazima ukuwe na enough kutoa sadaka.
Okay.
Yeah. So what do you think about that?
That's at least kuna declare mapema ndio nijue nisikuje kwa church yako.
Yeah. Yeah, because me, I know, I really love such pastors. You saw pastors who make it clear to you that they are businessmen.
Yeah.
Yeah, because it's a business.
I'm here for this. Yeah.
Usikuje hapo ati thoughts and prayers, mi nakuombea na I taking my time. We mwenyewe unaweza jiombea. Like if you are to look at how prayer works, inasemekanaga everyone can pray for themselves, si ndio? So ukikuja kwa church yangu nikuombee, lazima ukuwe na do. Lazima tulipe stima. Hiyo Raila ilisema hivyo. Lazima walipe stima, walipe rent. Hiyo kiti umekalia pia ilinunuliwa. Unakalisha rasa hapo na una sadaka. Baki home. Yeah, jo.
Oh shit.
Sasa hii inajiita Mankush. Na pia ni bamba sana. Ilitoa zingine za ovyo ati so inaulizwa, inapendaga kuongea openly about sex. So according to hiyo, like the real breakfast before breakfast ni sex. Yeah. So ukiamka inasema breakfast ni bibi. Unaanzia hapo. Hiyo ni breakfast ya kwanza, kiojo. Alafu kiojo ya pili ile wakati sasa unakunywa chai, lakini breakfast ni bibi yako.
Nani pia anaongea tu ka ng'ang'a hivyo?
Yeah, jo. Na kitu
Kwani hao watu
ni mama ni maprofet wote wa Wasapere, yani unajua.
Najua all miracle workers apart from Prophet Owuor, wote wengine, because they know business, these are business.
Yeah.
So hii ninja iko nasema hivyo. Alafu place ilinibamba, kamseka kauliza like, "Ah, pastor, una nini, kuna pastor mwingine alisema kuwa mtu hafai kufanya ngono kabla kwenda kanisani Sunday." Nasema, "Ai, hiyo rule alitoa wapi? Hiyo ni rule ya nyanyake." Hili ni baba, hiyo ni rule ya nyanyake. Malizana na bibi afu kuja kanisa. So raia inaambia se jo unaweza ondoa wife kabla ukam church. Kuja kuna kuwaga na hii like, so hiyo ninja inapenda sana kubonga juu ya sex.
Oh.
Yeah, inajiita Mankush. Ilinibamba sana. So that's another church I'd want to go to. So now we have
Yeah. Nganga Mankush.
Nganga and Mankush. Yes, because make it, it's a business, man.
Yeah.
Make your money.
Yeah.
Don't fake it. Wasee mtu asikuja hapa tunalia job nini na hujatoeka pesa sadaka hapo kwanza, alafu tukombee kazi.
Yeah.
Tio, sijalipa rent, weka rent yako hapa nikuambie. Ukirushwa nje to blame shetani jo. Sinajua. So raia inajiita jo Man Kush.
Na shetani walioga amekaa chini mazee, sio ufikiria.
Jo.
So mazee, hii kuwekelewa, hata kama ni kuwekelewa, Joseph mmeniwekelea.
Si ndio jo. Kwanza vile umesema hivyo, umenikumbusha kitu moja. Ushawatch movie inaitwa The Cop Shop?
Uh-uh.
Cop Shop iko na Gerard Butler na umse aitwanga Frank Grillo.
Mm.
Umse alikuwa kwa hii nini inaitwa Kingdom ya MMA.
Mm. Mm.
Una watch hiyo series?
Mm.
Na series ya Kingdom inaitwa MMA. So kuna place nani anashikwa na character ya Gerard Butler. So unajuanga huyo ninja Gerard Butler, eh.
Mm. Yeah, yeah.
Kwa time anashikwa kame ati amewaka, alafu anapelekwa nini, alafu msana anasema like, "What the fuck, man?
Mm. Mm.
Yeah, he smells like the devil's asshole." Unajua ni vile tu umesema shetani wekelewa vitu. The devil is somewhere like, "My asshole don't smell like that." Oh, shit. Because I'm assuming the devil's asshole has to be hot. Because kana kuwaga hell, anything that enters there is incinerated immediately.
Yeah, immediately.
Yeah, so kuna hiyo place that it smells like the devil's asshole. Shetani wekelewa je. So kuna kuwaga na hizo.
Yeah.
Alafu tukimalizia, so kuna hii story moja ile nimefind ikiwa interesting, ati Kenya Airways to stop flying monkeys to US labs. Umesikia story?
So we've been doing that.
Yeah. What does that make you feel?
Kuna vitu zingine hata kama mnataka kuacha na mlikuwa mkifanya, wacheni tu bila kutuambia.
Yeah.
'Cause what the fuck?
Msituambie jo. Tumekuwa tukifly monkeys to US labs. Na mtu yote ashai watch Planet of the Apes knows that's not a good idea. Usha watch Planet of the Apes? Huwezi taka kufly umbo, hii ndege tuko na monkey pia tumebeba, lakini sasa tunaenda America. Alafu ni 15 hour flight. So these monkeys have 15 hours to start some shit. Wow. So tumekuwa tukifly monkeys jo.
Yeah.
Mi nisha watch.
'Cause
Yeah, sitaki hiyo story.
that's like a totally different experience hiyo monkey inaenda kuhave.
Yeah.
Like it's something hata kupanda gari is totally different from that.
Yeah. So mi na hope imekuwa
Cabin pressure, nini, masikio inaweza kuwa wild.
I'm just hoping tumekuwa tukizifly na nini zinaitwa cargo planes. 'Cause kazi imekuwa tu na passenger. Hata passengers zitakuwa huku chini. Lakini shit inaweza happen tu. We pale kuna Caesar. Usha watch Planet of the Apes? Nakumbuka Caesar?
Yeah.
No.
No.
No. Kwenda ka Caesar pale asema no, sitaki kwenda America. No. Katokea pale. First of all kanapata mko hapo mnakula njugu.
Apart from the no, you know the no was, did the no come before ile whisper?
Yeah.
Aliwhisper kitu kwa masikio ya aka kamsee.
Sikumbuki nini?
I think that was the best kushinda hata no. No ndio no ilikuwa na effect zake. I think that's the part I was like, oh shit.
Yeah.
But kuna part ilikam ikawhisper kitu kwa masikio yake. Hatukusikia amesema nini, but tuliona tu macho za huyo mzee zikiwa like, oh shit,
Yeah. Yeah.
it's real now.
Sisi ni
So acheni, wacheni.
tumekuwa tukitransport monkeys je. Mimi hata kusikia hiyo je.
Same thing na ile story nilikuwa sijui walipata mayai sijui ya dinosaur wanataka kufanya na China.
Hiyo lakini States. Kenya tukipata mayai ya dinosaur. The first thing kwanza tushajua dinosaur ni nini, ni zinaitangwa nini zile? Ni descendants, as in ancestors wa kuku. So unajua ina taste kama kuku.
So naweza ikaranga haraka haraka na ni hii tuikule.
Before scientists come.
Cause nini? Cause mascientist wakikama hapa na ujinga waanze kufufua hizo vitu. Cause hizo zinajua zina run world. Hizo sijui ati it's a 30 million years later.
Yeah.
Zinajua zina run world. Niko like Adam alikuwa Adam ni nani wewe? Garden of Eden ni wapi wewe? Yeah. Like zinaweza have dinner jo.
Yeah.
Zinaweza tumaliza haraka sana. But hiyo story ya kutransport monkeys to states imeni depress mbaya.
Wow, KQ.
Yeah, KQ jo. So hapa ndio nafanya kama unaweza travel na kina Emirates, travel na hizo jo.
KQ.
Kusaa kumekuwa tukitransport monkeys jo, hiyo story haijanibamba. Mtu yote ashawatch, kama hujawatch Planet of the Apes, enda watch. Hizi tu za majuzi, zilikuwa tatu, hizi za majuzi.
Yeah, kuna ile Rise of the Planet of the Apes.
Za kuanzia 2011. Yeah. Yeah. Enda tu ziwatch hizo vitu alafu uone kama it's a good idea. Kubeba kwanza zinapelekwa lab. That means si ati zinapelekwa raha huko, zinapelekwa zikiamua kuleta noma pale. Tule tunaitangwa tu cabin crew. Seti cabin crew fulani coffee pap.
Pa.
Alafu unajua shida ni kuna cowards kama mimi kwa hiyo ndege. Mimi instead of kuhelp niko hapo napiga nduru. Yaani hakuna zile. Hadi nienda kufight na monkey. Ai zi.
So ulicheki ile burungo nilikuwa nimepost.
Yeah.
Kuna tu gorilla mbili zina fight kwa zoo. Alafu mtu tunachukua videos eti where are the zookeepers? Msee ameandika hapo kwa caption ati where are the zookeepers? What is he supposed to do? Jump.
Aingie katikati. And like stop this shit.
Hiyo burungo inaweza kuchapa kibao moja.
Utulie.
Utulie.
Yeah.
Yeah.
Alafu hakuna any fighting technique yako inaweza intimidate. Ati nimelearn kung fu. Enda pale na hiyo ka spin pale ichape teke bado inakuangalia iko like oh my dude.
Inakuangalia hivi. Ushaona zile slap competitions.
Yeah.
Mpaka kamsee hapo. Yeye ndio wa kwanza.
Nazijuaga.
Yeye ndio ameslap msee pa, alafu ameweka ile sound ya cartoon ya dude. Nika hiyo slap. Hakuna kitu imefanya. Alafu unaona yeye anajipaka powder.
Ingine hivi. Hata need kuonyesha what happens next. Tuna move on to hiyo ingine. Wow. So that's what's been happening. Jo, tumekuwa tukitransport monkeys and I'm sure someone has been getting wealth. Unapata kuna raha inaishi runda hapa. Jezo monkeys jo.
Hiyo kitu inaniudhi because nilikuwa nacheki hata hiyo story ya juzi ya TZ. TZ wanataka kuclear over 70,000 Masais kupave way for nini ground ya hunting.
Yeah.
Hizi hunting zao wase Waarabu kwa kufanya TZ. Inaniudhi yani, but what do you do? We're in Africa, what do you do?
Africa, man. Africa, man.
Unajua?
The leadership jo. Yeah. So imekuwa episode 70, yeah? So 30 to go jo, tufikishe so.
Tufikishe so, by the time tunafikisha so
Yeah, jo tungekuwa 50,000 subscribers tungefurahi.
tunaweza furahi sana. So si uambie tu mabeste wako, ambia tu mabeste kuna podcast fulani hapo waga ya ujinga.
Tungefurahi. Yeah. Alafu jo, tuanze jo pia Feb na uzuri. So tukianza Feb jo tuna need sponsors jo.
By the way, kumenyamaza kiasi yani.
Kumeenda kukanyamaza kiasi. Tuna need sponsors, so vile tumesema tu hit up kwa ma inbox zetu, tunajua kitu kama hiyo. Tukimalizia tukisema iko nini.
Iko nini.